Ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina anaitwa Boniface Owino. Wacha nianze na kuuliza hili swali kabla tujaingia kwenye mada yetu ya siku ya leo, ya kwamba mlisema kuwa kumuondoa, one of the ways of impeaching a president is when he's mentally ill, eh? Kwa sababu sielewi, yani jinsi ambavyo mambo yanaendelea, I don't understand, I really don't understand what's going on. Yani najaribu kuangalia kama naweza nikaelewa kile ambacho kinaendelea na nashindwa. Kwa sababu these promises of William Samoei Ruto zimeshinda sasa. Yani ni kama zinakuja moja baada ya nyingine. Alisema kwamba Bungoma itakuwa city. Akaenda akasema kwamba Homa Bay itakuwa city. Baadaye akasema kwamba Mathare itakuwa city. Eastleigh akasema kwamba itakuwa city. Kibra akasema kwamba inaenda kuwa high end estate. Alafu sasa leo anasema kwamba Eastland. Yaani William Ruto anataka kubadilisha Eastland, eh? Unaona Eastland yote? William Ruto ameamua kabisa kabisa kwamba anataka kuibadilisha iwe New York ama iwe kama London.
Niwaambie hivi, tulikubaliana tupange ajira ya vijana, na ndio nikawaambia tutakuwa na program ya affordable housing kama hii tunaanzisha hapa leo. Hapa tunahitaji vijana karibu 1,500 watakaofanya kazi hii. Sikizeni, hapa tunajenga nyumba 2,700. Hiyo ni awamu ya kwanza. Alafu tutaongeza zingine zijae nyumba 5,000. Alafu pale Shauri Moyo tunajenga nyumba 4,000 zingine. Alafu hapa Makongeni tutakuja kujenga nyumba 30,000 hapa Makongeni, kwa sababu tunataka kubadilisha hii Eastlands iwe ni Kenya ambayo ni ya kusonga mbele. Hapa tunajenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York. Hapa ndio itakuwa katikati ya mambo ya Nairobi. Nyinyi mnanielewa jameni? Si hapa mnataka kuishi orofa namba ya 26? Mkae kama watu wanaishi kule Marekani. Mkae chonjo. Hapa mtaona mambo tutafanya hapa. Kwa sababu hii Kenya lazima tuibadilishe.
So Eastland yote, kwa wale ambao wanaishi Eastland, Eastland yote inaenda kuwa kama New York, eh? Kwa wale ambao hata kama hujafika New York, kwa wale ambao pengine wameona New York kwa magazeti ama kwa mtandao, you understand how New York looks like. The environment, the way the place is normally very cool. Ushaelewa? Yani hakuna tatizo. New York ama London hamnaga tatizo lolote. Hata ukitembea hauna mwizi. Yani kila mtu ana shughuli yake. Vyumba ni vizuri, yani vimepambwa, vimetengenezwa, compounds, kila mtu ana compound yake, hamsumbuani na mtu. So that is the image. Eh? That is what William Samoei Ruto is planning to do Eastland. Sikiza. Sasa mtazamaji, jambo lingine ambalo ningependa nilizungumzie na tulizungumzie sana ni hili. Niliwaambia na bado nitazidi kuwaambia ya kwamba kama kuna mtu ambaye anaenda kusumbua sana hii Kenya na watu wajaribu kumwangalia kwa sababu ile kasi ambayo anakuja nayo ni kasi ambayo watu wasipochunga ataenda kusumbua sana sana, si kwa ubaya, lakini si kwa njia mbaya, si ati ni mtu mbaya ama nini, lakini ile kasi ambayo anakuja nayo ni mtu mzuri na ana maono mazuri sana hasa kwa watu wake. So nasema hivyo kwa sababu nimejaribu kumwangalia, kufanya case studies jinsi ambavyo anafanya, nikaona kwamba huyu jamaa amebeba, yani anaona shida za watu na anaelewa kwamba watu wanapaswa kuishi hivi na hii ndio kitu ambacho nafaa kukifanya. Nazungumza kuhusu George Natembeya. Natembeya kila wakati anazungumza kuhusu umoja ya Western, kitu ambacho hakikuwa kinazungumziwa kule awali, wakati ambapo kina Wetangula na Mudavadi walikuwa viongozi ambao mashuhuri, wale viongozi ambao walikuwa na chaguliwa, walikuwa wanaangaliwa, walikuwa wanatazamiwa sana na watu wa Western, Waluhya. Sasa George Natembeya amekuja na narrative nyingine Anasema kwamba watu wa Western lazima wawe kitu kimoja, na kwa kwao kitu kimoja kitafanya wawe kwenye uongozi ama wawe kwenye meza ambayo wakati ambapo uchaguzi utakuwa unafanya ama wakati ambapo viti vitakuwa vinagawanywa, wao pia lazima watakuwemo, kwa sababu wale ambao walikuwa hapo awali hawakuwa wanashughulika. Naye amekuja sasa ili angalau ashughulike na maisha ya watu, maslahi ya watu. Na tumeona kuanzia juzi, jana na leo wamekuwa akigawa mahindi ya kupanda. Kitu kizuri sana ambacho sijaona kwa hao viongozi wengine, viongozi wa Jaluo na wanapiga makelele tu kina Junet Mohamed. Na by the way niliuliza kwamba Junet Mohamed, watu ambao wanaishi, wale watu wa Suna East ambao wanaongozwa na Junet Mohamed, si mtuambie ni maendeleo gani Junet amefanya? Kwa sababu Junet Mohamed kama hutamsikiza parliament, utamuona akifuata Raila Odinga ama akibishana na Sifuna. Hautamuona akiwa Suna East ama huyu jamaa kwani alichaguliwa aishi Nairobi? Wale ambao wanaishi Suna East, huyu jamaa anafanya kazi Suna East kweli? Ama ofisi ama nashindwa kabisa kabisa kuelewa. Unaona Junet Mohamed na Ichung'wah, mimi sijui kama watu wanafanya kazi kwenye constituency zao ama wanaishiaje. Hata watu ambao waliwachagua mimi sielewi. Kwani hao watu mliwachagua, okay, waliwapa nini ndio mkawachagua? Wacha niulize hivi kwa sababu umejua kuna ile unaweza pata kwamba kuna kitu ambacho kiongozi alipea watu ndio maana wakamchagua. Sio kwamba walimchagua kwa sababu ya moja mbili tulikuwa, lakini inaweza kuwa kwamba walimchagua kwa sababu ya pengine hao wenyewe ndio waliona umuhimu wake wakaamua kumchagua. Mimi siwezi nikajua, lakini kwa sasa kila ambacho nakijua ni kwamba hao sio viongozi ambao wanapaswa kuongoza Kenya. George Natembeya anamwambia Wetangula ya kwamba koti ilisema ya kwamba uchague kitu kimoja, either uwe speaker au uwe kiongozi wa Ford Kenya, na uwezi ukakiuka uamuzi wa koti. Wewe sasa uwezi ukajipiga kifua na useme kwamba mimi siwezi nikafuata ile kile ambacho koti iliamua kwa sababu mimi niko kivyangu. Hamna. Lazima ufuate kile ambacho koti kimeamua. Na usipofuata hivyo, basi wewe jua ya kwamba wewe una mambo yako.
Ya kwamba coalition kubwa kwa assembly ni Azimio, sio Kenya Kwanza. Wetangula akapewa hiyo order. Order ya pili ikasema kwamba huwezi kuwa speaker na pia ukuwe kiongozi wa chama katika hiyo assembly. Wamekataa kutii. Maana huwezi badilisha amri ya koti ukikaa pale kwa National Assembly. Kama ukubaliani na koti, unaenda unaweka appeal, alafu unaweka stay of execution. Lakini huwezi kusema kwamba mahakama ilifanya makosa maana haikuwa na habari fulani. Hiyo habari fulani ipelekwa kwa court of appeal. Sio wananchi? Na koti ikisema kwamba Wetangula, wewe Wetangula huwezi kuwa speaker na pia Ford Kenya, kiongozi ya Ford Kenya. Yeye anataka kuwa kiongozi ya Ford Kenya na pia National Assembly speaker. Unaona hii maneno ajabu. Sasa wabunge wetu, nyinyi ndio mnaunda sheria. You are the legislators. Kama hamwezi kuheshimu sheria, kama hamwezi kufuata uamuzi wa koti, wananchi wanaangalia. Itafika mahali pia sisi tukipewa court order tunaangalia, tunasema jaji hakufanya vizuri, na tunakataa. Maana yeye hamwezi kukataa court order alafu sisi tufuate court order. We are not the children of a lesser God. Sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Ama namna gani? Kila mtu afuate nini? Please.
Na ni kweli mtazamaji, hakuna mtu yote ambaye ako above the law. Chochote ambacho koti kimeamua lazima kifuatwe mpaka mwisho. Sasa wakati ambapo koti ilisema ya kwamba William Wetangula anapaswa kuamua kitu kimoja, kwa sababu hawezi akawa speaker na at the same time awe kiongozi wa Ford Kenya, party ama chama ambayo amekataa kabisa kabisa, akasema kwamba hawezi akaachilia. So kushikilia chama yake itabidi sasa aachilie kuwa speaker, kwa sababu hapo ndipo sasa watu wanaenda kumgongea vizuri sana. Umesikia Natembeya ameanza. Unaona sasa hapo ndio anaenda kugongewa vizuri sana, ya kwamba huwezi ukakuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya na at the same time uwe speaker. Huwezi ukafanya vitu viwili at the same time na wewe ni mtu mmoja. You can't serve two masters at the same time, because master mmoja ataumia sana. Na hapa mimi kivyangu nikiangalia wakati wa kampeni ukianza, Wetangula atasahau kufanya kazi kama speaker na aanze kupigania chama chake. Ushaelewa? Sasa hayo ndio mambo ambayo mtazamaji Natembeya anazungumzia kila wakati. Na kwa kweli mimi kusema kweli, ingawaje watu wanaweza wakasema kwamba Natembeya mara yuko hivi na hivi, lakini kusema kweli Natembeya anafanya watu wake. Kumbuka Natembeya ni gavana. Natembeya sio CS, si waziri yoyote. Natembeya ni gavana wa Trans Nzoia. So haiwezi akatoka Trans Nzoia aje Nairobi akafanyia watu wa Nairobi kazi. Haiwezi akatoka Trans Nzoia aende Bungoma ama Kakamega awafanyie kazi na ilhali kuna magavana huko. Itabidi tu afanye kazi kwake. Hata kama atapiga propaganda, hata kama atazungumza kuhusu siasa ya Kenya, ataizungumzia akiwa wapi? Kwake tu Trans Nzoia. Lakini cha msingi ni angalau yeye anazungumza kuhusu yale mambo ambayo yanapaswa kufanywa na watu wengine, ama viongozi wanapaswa kuyafanya ili watu wao pia wa angalau at least watu wao pia wa benefit. Lakini hao wengine wanafanya nini? Hamna. Hao watu wengine hakuna kitu ambacho wanakifanya. Mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, lakini ukumbushe ikiwa tunakutana kwa mara ya kwanza, usahau kuchukua sekunde yako moja ama zako mbili, bonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.